Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo pia ameweza kuvutiwa sana na Kajala Masanja. Baba Levo ni miongoni mwa watu pia ambao kipindi Kajala ameweza kuachana na HARMONIZE waliingia kwenye trend, waliingia kwanza kumuongelea Kajala na kusema kwamba Kajala na mtoto wake ni matapeli, na yeye Baba Levo akasema kwamba mimi nasimama na HARMONIZE, hawa wanawake Kajala pamoja na mtoto wake Paula ni matapeli, matapeli kabisa, tena matapeli wa hali ya juu. Nadhani Kajala aliweza kumjibu kwa kipindi kile akamwambia kwamba inaonekana wewe wanaokutumia ambao wanakukaza wewe Baba Levo hawakutoshi. Sasa subiria nije nikutengenezee sasa mchongo, waje wakukaze vizuri. Umeona walijibizana vibaya kweli kweli. Lakini leo hii Baba Levo naye bana, baada ya kuwa ile video imepostiwa na Juma Lokole, ile video ya Kajala iliyopostiwa na Juma Lokole imemchanganya kweli kweli na kusema kwamba da, huyu mwanamke ni mzuri sana, huyu mwanamke ni mzuri sana. Baba Levo kavurugwa kabisa, akachanganyikiwa, amebidi akubali kwamba Kajala ni mzuri sana, ni mzuri kweli kweli. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti. Kama tutakaoangalia, Juma Lokole kuja akasema kwamba Kajala wangu nakupenda sana, Shepu la Kibantu, akiwa zake 5 star hoteli na tajiri nchini. Akiwa zake hoteli 5 star na tajiri nchini. Huyu hapa akaja akasema, Baba Levo akaja akamwambia Juma Lokole, akaja akamwambia kwamba da, Juma Lokole, huyu mwanamke ni mzuri, ni nzuri sana. Alafu kwa emoji ya love. Juma Lokole akamwambia kwamba Baba Levo ni mzuri mno, Kajala ni mzuri mno, ni mzuri sana. Lakini bado watu wanaamini kwamba Juma Lokole anafanya hivyo, anaandika hizi caption zote ili kumuumiza HARMONIZE. Lakini wanamwambia kwamba mwanamke ukishamtumia, ukishatembea naye, hata ajibadilishe vipi, hata afanye nini, hawezi kukutisha, yani hawezi kukaa akaniumiza kichwa wakati mimi nishamtumia vya kutosha. Kwa hiyo ndio wanachomwambia Juma Lokole, mnafanya hivyo eti mumuumize HARMONIZE, lakini HARMONIZE ameshamtumia Kajala wenu na wala hana mpango naye tena. Kwa hiyo mtaandika, mtafanya nini, mtasifia, lakini HARMONIZE haumizwi na maneno yenu hata kidogo. Sasa baada ya kuwa amesema Baba Levo huyu mwanamke ni mzuri sana, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa, kuna replies nyingi kweli kweli. Wanasema kwamba Juma Lokole, kwa nuka unafiki, kwa unafiki wewe hapa na nchini unasimama namba 1. Wanasema kwamba kwa uzuri gani mbona kaachwa? Kila siku akiwa na mwanaume lazima aachwe, hana uzuri wowote. Baba Levo, huyu mwanamke hana uzuri wowote. Sema tu na nyie tamando zimewajaa wanaume, unamthamani na huyu tena. Sasa du, na Baba Levo naye amesifia leo, kulikoni jamani? Au mmepewa pesa msifie Kajala kwamba ni mzuri? Maana Baba Levo na Kajala walitukanana kabisa juzi kati. Wasema makubwa leo limekuwa lizuri wakati uliliambia kuwa ni tapeli. Baba Levo wewe ni mnafiki kabisa. Ulimwambia huyu mwanamke ni tapeli yeye na mtoto wake, eti leo hii eti amekuwa ni mwanamke mzuri. Wasema ila Konde analiona kama kopo au chupa la soda, akishaitumia yani halina cha kumtisha, wala hamtishi kwa chochote, kwa sababu tayari kashalitumia na kashalitupa ile mbali kule. Kwa sababu Baba Levo ushablokiwa wewe, taarifa zako tunazo, hana muda na wewe tena, ushablokiwa kule na Kajala Masanja, unajipendekeza tu sasa hivi ili unblock mpate content za kuongelea. Sasa kama huwezi amini, Hamo anaiona ni ya kawaida sana hii pisi, yeye kashaitumia kashaitupilia mbali. Kwa sababu Baba Levo wenyewe ni wanafiki sana. Kipindi unamuita huyu mwanamke na mtoto wake ni matapeli, ni wajizi, afu leo hii eti unamsifia ni mwanamke mzuri. Mkikosaga cha kuongea huwa mnalopoka tu, mnaamua kujiandikisha vitu vya ovyo wakati mnajua kabisa mnamdhalilisha mwanamke. Unasema kwamba una sifa tena, unasifia tena na ndo wewe ulisema huyu mwanamke ni tapeli pamoja na mtoto wake. Alafu leo hii unakuja kusema kwamba eti huyu mwanamke ni mzuri. Jamani, Watanzania, tutakufa vinywa wazi. Kwa sababu biashara matangazo yuko sokoni kama maembe ya Mabamunda. Yuko busy kabisa anajitangaza hapo Kajala Masanja. Tunajua ndo kazi yake sasa hivi Robaki mjini. Hana mchongo wote wa kumuingizia pesa zaidi ya kudanga. Jamani, ni hatari kweli kweli. Maisha ya mtu ni siri yake mwenyewe. Mnaweza mkasema hivyo, kumbe ana mishe zake ambazo zinamuingizia pesa, lakini watu wakaamini kwamba anadanga. Sasa hivi ndio kazi iliyobaki, sasa hivi inamuingizia pesa ni ya kudanga tu, kumbe hapana. Anapata pesa kwa njia zake zingine halali kabisa. Ila ndio hivyo, kwa sababu watu washamuona ni mdangaji, wanabidi watembee na upepo. Sasa vipi, Baba Levo, vipi tukufanyie maajabu mkuu au vipi? Nasema kwamba of course kabisa Baba Levo umeongea ukweli, huyu mwanamke ni mzuri mpaka ni mzuri tena. Baba Levo kaombe show upigwe za uso kama Manara. Sasa omba mzagamuo sasa mzee baba, omba mzagamuo mzee baba, kama ni mzuri unamkubali, muombe akupe show, tuone kama utafanikiwa kumpiga show huyu dada. Kwamba kama kwa unamsifia ni mzuri, basi omba show tuone kama kweli utafanikiwa, maana unamsifia kweli kweli kwamba mwanamke ni mzuri. Kama ni mzuri mwambie akupatie show. Unasema kwamba nyie sio watu wazuri kweli, hivi ndo nini sasa jamani? Ni wanafiki wakubwa, mnamsifia hivi kesho mnamponda. Acheni basi unafiki nyie Baba Levo na Juma Lokole. Kwa sababu naye eji imeshampiga kikono, afungue goli tu jamani, afanye biashara na haya mambo achane nayo, ni kujaibisha tu kila siku. Mwanamke mzima unakuwa unasifika kwa kudanga, inakuwa sio poa wala haipendezi. Mimi namwombea tu jamani apate kitu cha kufanya ili hizi mambo na aibu ndogo ndogo aachane nazo kabisa. Ni aibu sana mwanamke kuonekana kila siku unahusishwa kwenye mambo ya kijinga, badala ya kuongelewa kwenye mambo ambayo ni positive, wewe unaongelewa kwenye vitu vya kijinga kila kukicha. Yaani ni aibu sana sana sana. Namhurumia sana Kajala, lakini ndio hivyo, yeye hajihurumii wala hafikirii hicho ambacho mimi nakifikiria. Ndio hapo tunapokuja kwenda vice versa. Unasema kwamba Baba Levo, leo hii umemsifia Kajala eti ni mzuri, wakati mwanzoni ulisema ni tapeli wa mapenzi na pesa za watu. Ila nyie ni wanafiki sana, mtafika mbinguni mmechoka. Wasema acha kupostia watu wa ovyo kwenye peji ya umbea Juma Lokole. Kajala tushamchoka, tutaki tena kumuona kwenye peji yako ukimposti. Juma Lokole wakati yeye anafurahia sana kumposti Kajala Masanja, afu tena unamzuia. Wewe unasema kwamba jamani, acha kutupostia watu wa ovyo. Wanasema kwamba unajichosha tu, huwezi shindana na kijana wa 94 hata siku moja. Wewe Kajala unapambana kumuumiza Harmonize wakati yeye anasha kutumia akakuacha. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe kwa mtaka kupitia step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.